Nishukuru vilevile dada yetu Mheshimiwa Mumina ambaye ni County MP wetu wa Isiolo hapa. Mheshimiwa Mumina wakati alikuwa waziri mdogo katika serikali iliyopita, yeye ndiye alisababisha safari kuanza ya kuweka hii sub-county. Nilikuja hapa mwezi uliopita hapa Isiolo, hao viongozi wakaniambia mambo mengi ambao mlikuwa mnataka tufanye hapa.
Kuna Oldonyiro na Sericho. Tupatie tarehe waziri ya kulaunch. Niyo tu naomba. Kwa hiyo
Mheshimiwa Mumina amekuwa ofisi yangu siku nyingi, karibu kila siku. Kila wakati ananikumbusha, anaendanga na listi, ananiambia unakumbuka uliahidi mambo haya. Kwa hivyo nikifanya moja anaweka tick, ananiambia imebaki ingine. Nimesema katika zile sub county ambazo zilikuwa zimekosa pesa, sub county hizo zote katika hii Isiolo ambazo zilikuwa gazetted, tutafanya kuziwekea pesa na tulete DCCs ili wananchi wapate huduma karibu.
Maombi nikirudia mbele ya raia, tupatie sub county ya Ngaremara na Kina.
Na mimi nataka niwaahidi kwa niaba ya serikali, mwaka huu vile vile tutatekeleza ombi lenu la kuongezewa sub-county mpya ikiwemo sub-county ya Ngaremara.
Na mimi ndio kiongozi wa kwanza kufikiria na kuleta sub county Isiolo County, na ni sub county tatu nimeleta, Oldonyiro ikiwa moja yao. Na hii sub county ni mtoto wangu, hii ya Oldonyiro, imebaki safari ya mwisho ya kumlaunch na kufanya ikuwe operational. Hiyo safari tumetembea na viongozi wenzangu, tukiwa na Mheshimiwa Samal, tukiwa na gavana wetu, tumetembelea Profesa Kindiki mara zaidi ya 10 kuulizia tarehe ya kuja kulaunch hii sub county. Kwa hivyo mambo ya sub county, ripoti niko nayo kamili ni kwamba kwanza ofisi ya DCC tayari imeanza kujengwa na Mheshimiwa Samal, kwa sababu tulikubaliana hivyo. Imeanza haijaanza? Imeanza haijaanza? Hiyo ofisi ni muhimu sana, na nitarudi kwa Mheshimiwa Samal asukume huyo mtu afanye kazi usiku na mchana aweze kumaliza mapema. So tumesema sub county itafika, stima itafika, barabara itafika. Your Excellency, ni mambo ya administrative units ndio tuweze kuleta services ya serikali kwa hawa raia. Vile iko saa hii, administrative units zetu ziko sehemu chache pekee. Saa hii tuko na Sericho Sub County imekuwa gazetted na haijakuwa operationalized. Tunahitaji locations, tunahitaji sub locations kwa sababu Your Excellency, hawa vijana wanatembea safari ndefu kuja kutafuta hata ID.
My question, Cabinet Secretary, is to speak to the specific commitment you made, operationalizing the sub-counties, the 80 sub-counties. Could you also add the level of insecurity as one of the criteria to be considered to let counties be operationalized in that order?
Issue raised by the member for Isiolo. I've been to Isiolo 3-4 times, and as I said, Honorable Speaker, we are trying our best to make sure that we address security challenges on the ground. In response, therefore, to the question raised by the member for Isiolo County, the Honorable Mumina, we are ready to establish, as promised.
I wish to request for a statement from the chairperson of the Committee on Administration and Internal Security regarding operationalization of administrative units in Isiolo County.
The units include Oldonyiro and Sericho sub-counties, Moliti, Jaldesa, Chafes, Checheles, Lafe, Duse, and Kiwanjani locations, and Moliti, Karsa, Kone, and Chafe sub-locations. A request for a statement from the chairperson of the Departmental Committee on Administration and Internal Security. Thank you, Honorable Speaker. Honorable Speaker, could the Cabinet Secretary provide an update on operationalization of newly created administrative units in Isiolo County that were gazetted in March 2022? Two, could the Cabinet Secretary state the measures taken by the ministry to fast-track the process, including a clear timeline for their operationalization? Thank you.
A priority to us. Mr. Speaker, on the question of Honorable Mumina, I would like to respond as follows. On the status update of the operationalization of the newly created administrative units in Isiolo. Mr. Speaker, in exercise of the powers conferred under Section 14(1) and 3, I'm pleased to inform this committee that Sericho and Oldonyiro sub-counties are among the remaining 8 sub-counties prioritized for operationalization within the current financial year 2024 and 2025. In addition to these sub-counties, the following locations and sub-locations in Isiolo County have also been included in the ministry's priority for operationalization. Locations are Moliti, Jaldesa, Chafes, Checheles, Lafe, Duse, and Kiwanjani. Sub-locations are Moliti, Garsa, Kone, and Chafes. Preparatory work is ongoing, and these units will be progressively activated as part of our broader decentralization and service delivery agenda. I appeal for continued patience and support from the Honorable Mumina as we finalize the operational requirement of this House. Mr.